Moja ya changamoto kubwa ambayo inawakumba watu wengi ni hofu ya kuogopa kuuza vitu vyao ambavyo wako navyo. Inaweza ikawa ni ujuzi, inaweza ikawa ni uwezo, biashara. Kwa hiyo utagundua kwamba kwenye ulimwengu wa masoko, thamani ndio kitu pekee ambacho kina liwadi mtu duniani. Ama kwa lugha nyingine tunasema maisha yanalipa wale ambao yanawaona sokoni na sio wale ambao wako talented ama wana ujuzi mkubwa. Leo niko na my brother hapa, Amos Nyanda. Tutakuwa tunajadiliana kuangalia, je, ni kwa nini watu wanaogopa kuuza thamani zao? Ni kwa namna gani watu wanaweza kuondoa hofu wakawa free kwa ajili ya kuuza value na kile wanachokifanya kwenye maisha. My brother, mambo vipi?
Yes, brother. Safi kabisa mzee.
Bana, kama umfahamu huyu jamaa ni mtaalamu wa copy.
Yes.
Waambie wewe ni nani na copy ni nini?
Ah, okay. That's very nice. Mimi naitwa Amos Nyanda. Yes, ni copywriter. Mtaalamu wa kuuza, mtaalamu wa kugeuza maandishi kuwa pesa mtandaoni. Au tunasema mtaalamu wa kuuza bidhaa ama huduma online au mtandaoni kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo leo niko na my brother hapa. Tutakuwa tuna maongezi kidogo, kwa hiyo karibuni sana.
Eh bana, copywriting sio ile copyright ile ya haki hatimiliki, sio hiyo.
Hatimiliki.
Copywriting kama brother alivyoeleza ni ujuzi wa kuuza kwa kupitia maandishi.
Maandishi. Yes.
Maandishi yaliyoandikwa kuuza yametengenezwa kwa namna ambavyo yanatembea na saikolojia ya mtu kumshawishi kuchukua hatua ambayo imelengwa na mwandishi ama muuzaji.
Mwandishi. Yes.
My brother, kwa nini watu wengi huwa wana hofu ya kutoka nje, kuuza vitu vyao, kuzungumzia thamani, kupushi vitu? Unakuta watu wamesoma vitu, wana ujuzi,
Okay.
wameenda shule, unaelewa?
Yeah.
Hapa tuko chuoni, watu wengi wamegraduate, wamemaliza na ma GPA makubwa.
Yes. Yes.
Kwa nini watu wana hofu sana za kuuza?
Okay. Yeah, kuna sababu kadhaa ila leo nitachambua kama tatu nne hivi kubwa. Sababu ya kwanza,
Kama ambavyo umenisikiliza ni kwamba hizi episode zitakuwa sponsored na watu ambao mnatutizama, nyinyi fans wetu. Na hii episode ambayo imeanza kuruka ambayo tumepiga na Amos Nyanda iko sponsored na mtaalamu mwenyewe Benedicto Luvanda. Kwa hiyo kama unaona unapenda kuwa mmoja sponsors wetu, tuandikie chini na hizo hapo namba unaweza kuziona zinapita hapo.
I think wengi bado hawajui kama wanaweza kuuza ujuzi.
Okay?
Yani hiyo ndio kitu unajua wengi tumekuwa brainwash kwamba the only thing you can sell is a product ile ya kushikika ile.
That's a great one.
Yes, bado tuamini kwamba mtu anaweza akauza taarifa ama akauza ujuzi na mtu mwingine akanunua kwa sababu hicho kitu kinamsaidia mtu mwingine au kina value kwa mtu mwingine.
Sahi.
Nadhani shida kubwa ni hiyo, na kwa bahati mbaya hata vyuo vyetu havifundishi hicho kitu. Yani sisi tunafundishwa, tuna consume taarifa lakini yes.
Kwamba ili uuze kitu ni lazima upate mtaji,
Exactly.
ukalipie frame somewhere, alafu ufate bidhaa Kariakoo ama uagize China uweke dukani uanze kuuza.
Hapo uzilete pa. Yes, na sasa hiyo unajua iko hivi, kuna hizi ni business model.
Okay.
Sasa watu wengi sana hasa mazingira yetu ya Kitanzania tumefundishwa biashara moja ambayo tunaita commodity business.
Sawa.
Lakini ya kuuza bidhaa za kushikika zile, hiyo tunasema ni commodity business model.
Biashara ya kuuza bidhaa za kushikika. Sawa.
Wengi tunajua hicho. Ni maana kwamba nafanya biashara, unauza nini? Ukimwambia ujuzi anakuambia ndio nini? Haelewi. Lakini kuna engo nyingine ya expert business, tunasema ni expert business au tunasema ni information marketing business.
Sawa. Information marketing.
Sasa hii ni biashara ambayo kwa sasa hivi ndio inakuwa kwa kasi mno kwa sababu cha kwanza unaweza usiingie ukiwa hauna mtaji kabisa.
Sawa.
Mtaji pekee ulionao ni skill tu.
Sawa.
Kwamba unajua kitu kimoja, ndio maana tunasema you can print a money out of a thin air.
Okay.
Mentor aliniambia kwamba unaweza ukatengeneza pesa kwa kutoka, tunasemaje? Unaweza ukaprint pesa kutoka hewani.
Kutoka hewani.
Maana yake ni kwamba you can sell your brain, au unaweza kuuza akili yako au ubongo na watu wakanunua.
Sawa.
Umeona eh?
Unanifurahisha sana kwa sababu unajua moja ya kitu ambacho huwa kinanisikitisha sana na kinanisikitisha na kunifurahisha kwa wakati mmoja ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo watu wanavijua, wanavifanya kwa kujifurahisha, lakini huko mtaani Wenzao ndio wanapiga hela ya maana.
Yes. Exactly.
Kwa mfano, mimi nawafahamu watu wengi sana wanajua mapishi, wanajua kupika vizuri mno, wanajua aina nyingi za mapishi, lakini mtandaoni kuna watu kama akina Mona Lisa, kuna watu kama akina Shishi, watu ambao wanafundisha lakini pia wanauza vyakula.
Kina Shilole. Hizo, yeah.
Lakini kuna mtu yeye kwa sababu ameolewa na yupo mtaani, kwa hiyo anatumia mapishi kumfurahisha mume wake.
Exactly. Ajua kama ni biashara hiyo.
Hajui kama ni biashara.
Yeah. Kuna kitu kimoja Milambo huwa anapenda kuwaambia watu, na nitakupa story moja pia kuhusu hichi kitu. Kuna kitu kimoja huwa nawaambia, katika maisha ya kawaida utatengeneza pesa nyingi zaidi kwa kufundisha watu jinsi ya kuvua samaki kuliko kuvua samaki na kuuza samaki zenyewe.
A very powerful.
Watu wengi hichi kitu waga hawajui.
Very powerful.
Kwa nini? Kwa sababu wanataka kujifunza kuhusu kuvua samaki ni wengi kuliko wateja wa samaki.
Sahihi.
Umeona? Kwa hiyo wanataka kujifunza kuhusu mapishi.
Hebu irudie kwanza, irudie, ishike vizuri eh.
Okay, hapa nasema hivi, utatengeneza pesa nyingi zaidi sokoni kwa kuwafundisha watu jinsi ya kuuza samaki kuliko kuvua samaki na kuuza samaki mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao wanataka kujifunza kuhusu kuvua samaki ni wengi kuliko wateja wa samaki. Ni sawa sana na mtu ambaye ana ujuzi wa kupika.
Sahihi, sahihi. Sawa.
Kuna watu wengi sana ambao wanataka kujifunza kuhusu mapishi kuliko wateja kununua chakula.
Uko sahihi.
Sio kama umenielewa hapo.
Uko sahihi.
Kwa sasa changamoto inakujaga moja ni kwamba wengi hatujui kupackage hizi taarifa, hatujui kupackage na kuziuza, kwa sababu as we know kwamba actually pesa hazipo kwenye huduma unaiuza ama product.
Sawa. Na kuziuza.
Zipo kwenye uwezo wako kuziuza hizo bidhaa sokoni.
Uwezo wa kuziuza. Hiyo ni moja ya point ambayo ni very powerful, kwa sababu leo kabla sijaja hapa nilikuwa na msoma kidogo Mfalme Solomon, Suleiman.
Yeah. Solomon, King Solomon.
Ni moja ya watu ambao waliandika baadhi ya vitabu kama Mhubiri na kitabu kingine kile cha Mithali.
Yes. Yeah.
Sasa ukisoma kwa undani biashara ya consulting ama coaching hii ya biashara ya kushauri ama kuuza taarifa ilianza kipindi hicho.
Yeah. Kuuza taarifa, information. Yeah.
Solomon alikuwa maarufu sana. Kumbuka Malkia wa Sheba alikuja kumtembelea akaondoka na mtoto.
Queen of Sheba. Yeah.
Na kuna watu wengi sana walikuwa wanaleta vitu vya thamani kwa Solomon kwa sababu ya knowledge aliyokuwa nayo jamaa.
Yes, ya knowledge, ya taarifa alizonazo.
Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja kujifunza vitu kwa Solomon.
Yes.
Kwa watu wakisoma kitabu cha Mithali unagundua kabisa hili jamaa lilikuwa na vitu vya kipekee.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila mwanadamu ambaye yuko duniani Mwenyezi Mungu alimpa vitu vyake ambavyo havipatikani kwa mtu mwingine.
Sahi.
Yaani Amos hapa ana vitu, mimi na vitu, brother hapa yeye nyuma ya kamera ana vitu vyake.
Yeah. Ana vitu. Exactly.
Sasa ni chaguo lako mwenyewe, ukae navyo, ufe navyo, tukuzike navyo, ama uvitumie kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wengine na kuingiza kipato.
Yes.
Ndio maana Amos anasema utaingiza pesa nyingi zaidi kwa kuwasaidia watu kuingiza pesa zaidi kuliko wewe mwenyewe kujiingiza.
Kipato kupitia hicho kitu. Exactly.
Unajua maisha ndivyo jinsi yalivyo. Yaani you make more money by helping others make more money kuliko kuingiza.
Others to make more money. Yeah.
Sasa watu wana ile kibinafsi binafsi ile kwamba anataka yeye mwenyewe aingize pesa yeye mwenyewe.
Sasa huwezi. You can't.
Okay.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu unajua Milambo, kuna mami it changed everything kwangu. Alisema hivi, mentor wangu aliniambia by the way, anaitwa nani? Anaitwa Gary Halbert. Anakwambia kitu kimoja, anakwambia katika dunia haupo kwenye biashara ya bidhaa wala huduma, upo kwenye biashara ya watu, kwa sababu watu ndio wenye pesa na watu ndio watakupa pesa.
Gary Herbert. Sahihi.
Kwa hiyo ukiwajua watu exactly, umesha master kila kitu. Yaani when you know people, you can get everything for free from anyone. Ndio maana tunasema ujuzi muhimu zaidi kuliko wote ni ujuzi wa watu.
Okay.
Kuwajua watu. Na ukishawajua watu utajua kwa nini watu wanunua vitu.
Sahihi.
Umeona? Sasa changamoto nyingi ni kwamba watu wengi kwa nini hawauzi Milambo? Hawauzi kwa sababu wanauza bidhaa, wanauza bidhaa na huduma bila kujua kwamba bidhaa hazijiuzi. Kwa hiyo nataka umjue mtu kabla hujaanza kumuuzia, kwa sababu bidhaa haiwezi kujiuza.
Sawa. People buy people buy people.
Umeona? People buy people, si ndio? Yes, they don't buy product or service that you are selling.
People, okay.
Yeah, kwa hiyo changamoto kubwa hiyo. Kwa hiyo point yetu ya kwanza ni kwamba wengi bado hawajui kama unaweza kuuza taarifa, ndio maana wengi hawauzi taarifa. Ya pili ni fear of rejection.
Kuna fear of rejection.
Yani wanasema hofu ya kukataliwa.
Hofu ya kukataliwa.
Wengi tuna Milambo atanionaje mimi nikianza kuna nini, nikianza kuuza. Kuna swali moja Milambo, kabla hujaendelea. Dada mmoja wa Nigeria anaitwa Hilda Baci, kama unamfahamu yule aliingiza kwenye kitabu cha Guinness kwa mwanamke ambaye alipika kwa muda mrefu zaidi.
Kwa mapishi wale. Wapika kwa muda mrefu.
Yule mwanamke kabla ya kushinda ile tuzo ya kuingiza kwenye Guinness, alikuwa ni mpishi wa hoteli ya kawaida tu, alikuwa mpishi wa kawaida.
Sawa. Sawa.
Baada ya kushinda ile tuzo akatangaza masterclass ya kufundisha watu jinsi ya kupika.
Unaambiwa within 24 hours alitengeneza hela ya mshahara wake mara moja zaidi, ambaye amefanya kazi kwa miaka zaidi ya 10. Just imagine.
Hiyo ndio nguvu ya internet.
Yes, alitoka kwenye kufanya kazi anayoifanya ambayo ni upishi, akaamua kupaka ile knowledge yake ya upishi, akaamua kuiuza.
Sawa? Kama kuiuza.
Kwa hiyo alitengeneza pesa nyingi zaidi within 24 hours more than 10 years ambayo alifanya kazi pale kwenye ile hotel. Just imagine.
Imagine. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi hawajui, lakini it's very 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 powerful kwamba you can sell information.
Okay.
Umeona?
Yeah. Nitaka tu nigusie kidogo kuogopa, fear of rejection. Huwaga najaribu kuitafuta ilianzia wapi. Nadhani moja ya sehemu ambayo ni changamoto ambayo mimi ni mwalimu, na moja ya kitu ambacho kipo kwenye shule zetu ni ule utaratibu wa vema na kosa.
Ngo yake. Yeah. Yeah. Nakosa.
Yeah, sasa shuleni kuna vema na kuna kosa.
Yeah.
Ndio maana kwenye kujifunza sisi walimu ambao tunaenda kidogo na mabadiliko, tuna focus zaidi kwa mwanafunzi kuelewa na kutumia kile anachojifunza kuliko kujibu.
Yeah.
Sasa shida inakuja pale kwenye kujibu. Maanake mtu akizoea akikosa na akikosa x, akikosa x, maanake sasa kunakuwa kuna hiyo fear kwamba what if
Akikosa naweka X. Yes, nitakosa nikaweka X tena.
nitakosa, what if nitakataliwa, maanake that's the problem starts. Na hiyo mimi nakubaliana nayo kwamba watu wengi wanaogopa hiyo kwamba sasa nikienda kuuza itakuwaje, watu wataniona, watu watanikataa.
Watu watanionaje?
Yeah.
Watanijaji vipi?
That's one of the problems, na nadhani moja kitu ambacho kinarudisha sana watu.
Yes. I think hiyo pia ni changamoto. Na hiyo issue ipo kwenye mindset Milambo hujui.
Okay.
It's a mindset. Na issue nyingine I think ni positioning.
Okay.
Unajua taarifa hazina nguvu. Hazina nguvu. Taarifa ziko kila kona Milambo. Yaani unaweza kuingia Google ukapata taarifa, kuingia YouTube ukapata, kuingia kote ukapata taarifa, lakini chenye nguvu ni mtu wa taarifa.
AI sasa hivi na taarifa za kutosha. Sawa.
Yaani taarifa zile zile mimi unaweza kutoa Milambo wewe, watu wakalipia milioni 1. Lakini the same information inaweza akatoa mtu mwingine, watu wakalipia shilingi 10,000.
Brand.
Exactly. Kwa hiyo mtoa taarifa ndio mwenye hela, sio taarifa zenyewe. Kwa hiyo positioning pia ni muhimu.
Okay.
The messenger ndio mwenye power ya kucharge kiasi cha pesa, aidha kikubwa ama kidogo. Sasa watu wengi wanaweza kashangaa sasa, mbona mimi na taarifa lakini nitaka kuuza watu wanipe hela? Hawakupi hela kwa sababu hujapa sababu ya kukupa hela.
Yeah, ndio maana tunazungumza mambo ya kutengeneza personal brand.
Yes.
Ukimsikiza Amos anachoeleza, manake watu wananunua kwa mtu wanayemwamini.
Yes.
Ukishatengeneza jina lako mtandaoni, ni rahisi kuuza kwa sababu tayari watu wanakuelewa, wanakujua, wanakupenda, inakuwa rahisi zaidi kuweza kununua chochote kwako.
Na nakupenda pia. Yeah, exactly.
Sasa unaandika kitabu huko, uko zako mafichoni, unataka watu waanze kuuza huku, watu hakuna mtu anayekufahamu, hakuna mtu ambaye amewahi kukusikia.
Watu hawakujui. Yeah, brother, mimi kabla hujaendelea, nimeshuhudia watu, kuna kitabu niliwahi kushika hivi kitabu. Brother, it was very powerful book, very powerful book. Yaani nikisoma kitabu, nasema kitabu, kwa nini kitabu hiki hakiuziki? Lakini cha ajabu ni kwamba aliyeandika kitabu hakuna mtu anayemjua. Kwanza ana social media account, ana chochote.
Okay.
Kitabu anacho tu nyumbani. Lakini ni kitabu ambacho kumbe angejiposition online, akajiposition vizuri, watu wangenunua kitabu na angetengeneza a lot of money.
Okay.
Watu bado wanatembea kwenye modo kwamba if I build they will come. Dunia haijali wewe, they don't, yaani dunia haijali wewe unajua kiasi gani, they don't care.
Sure.
Inajali mtu yule, unaona msemo huo unaongea sana. Inajali yule ambaye anaonekana zaidi mbele ya macho yao.
Sahi.
Kama huonekani mbele ya macho yao, they don't care about you no matter how much you know.
Sahi, sahi. Na kabla sijaja hapa nilikuwa namtazama Myron Golden, alikuwa anajaribu kueleza namna ambavyo yeye huwa anaamini kwamba the more unatengeneza content, the more una connect na watu wengi zaidi, na the more watu wengi zaidi wanakufahamu, na kadri unavyofahamika na watu wengi zaidi, inakuwa rahisi zaidi kuuza kwa watu wengi zaidi, kwa sababu watu, yani anasema badala ya kupambana kuuza, pambana zaidi kuwa more findable
Yeah. Exactly. Sahi. Exactly. Accessibility yako iwe accessible zaidi kuliko mtu mwingine yeyote.
kuliko mtu mwingine yeyote.
Inakuwa rahisi zaidi watu kununua product kutoka kwako.
Yeah, sure.
Kuna rais wa Marekani wa 27, kuna kauli yake alisemaga hivi: "People don't care how much you know until they know how much you care.
How much you care. Sure.
People don't care how much you know until they know how much you care." Kwamba watu hawajali kabisa unajua kiasi gani. Ila wataanza kujali ndipo wewe utaanza kujali kuhusu wao.
Yeah, sure. Na hiyo maana yake inaturudisha kule mwanzo. Badala ya kupambana kufanya vitu kwa ajili yako, kusolve matatizo yako, ufocus na kuwasaidia watu kutatua yale ambayo yanawahusu.
Yeah. Exactly. Changamoto zao kupitia skill ambayo unayo.
That's very powerful.
Yeah.
That's very powerful. Kuna kitu kimoja ambacho huwa Kinanifurahisha sana pia.
Okay.
Tunaweza pengine kukitizama hapa kwamba binadamu tulivyotengenezwa huwa tuna kasumba moja.
Yeah. Okay.
Yaani unaona furaha kutumia vitu ulivyokuwa navyo bure bure kwa kuwapa watu,
Yeah.
lakini ukitaka kuweka hela uuze, unaona kama utaonekana unapenda hela, utaonekana kama yaani utaonekana kama si unajua ile kama una tamaa fulani, umeweka vizuri zaidi.
Kama una tamaa fulani.
Kama una tamaa, forgetting kwamba yani tuseme Amos huyu ni amesomea mawasiliano, sawa,
Yeah. Yes.
yuko tayari kwenda kuajiriwa sehemu na mtu afanye hiyo kazi alipwe mwisho wa mwezi, lakini kutengeneza package zake akauza kama yeye
Yeah. Akauza. Anaona kama ana feel guilty, anaona kama
ana feel guilty. Hebu eleze hiyo.
yeah, I think na hii hapa ndio sababu ambayo mimi nakwambia kitu kimoja, Milambo. Ndio sababu ambao tuna mtaani tuna wasomi wengi sana.
Okay.
Wengi sana ambao they are waiting for jobs.
Okay.
Lakini wanasahau kwamba kile kitu alichonacho anaweza akipeleka sokoni na watu wakakinunua na akatengeneza pesa. Hiyo sababu. Kwa nini? Kwa sababu yaani cha kwanza hatujiamini kwenye kile ambacho sisi tunacho. Yaani wewe Milambo una skill, lakini uamini kama skill yako inaweza ikalipiwa na mtu mwingine.
Sawa. Okay.
Yaani lugha rahisi ni kwamba tunachukulia poa kile tunachokijua bila kujua kwamba unachokijua wewe kuna mwingine sasa hivi tayari kulipia hicho kitu.
Sawa.
Yaani hatujui hicho kitu. Kwa hiyo issue kubwa ni kukichukulia poa. Ndio maana Milambo, mimi kwa mfano wewe unaweza Milambo ukawa ni engineer mkubwa sana. Niko kwa sababu sinakujua. Niko tayari kwenda kumchukua engineer sehemu nyingine ambaye simjui nikamlipa hela nyingi kuliko kukupa wewe kwa sababu anakujua na kuchukulia poa.
Okay. Okay.
Yaani siamini kama wewe unaweza ukajenga nyumba vizuri kwa sababu ni engineer, sababu sinakujua.
Sawa.
Nikamchukua engineer mwingine nikampa pesa kuliko kukupa wewe. Kwa sababu tunachukulia vitu kikawaida. Na changamoto kubwa ipo kwenye mindset, Milambo. Ipo kwenye mindset. Unajua sisi jinsi tulivyokuwa trained. Tumekuwa trained kwamba ukiwa na kitu chako unakuwa una feel inferior kukipeleka kwa watu kwa sababu bado hauna backup ya maybe ya kuna kitu huwa kinaitwa credentials myth.
Matokeo ama
Kwamba ili mimi nionekana ni expert kwenye hicho kitu mpaka niwe certified na sasa hiyo ndio inayotuua kwamba tunategemea credentials myth kutoka kwenye taasisi fulani ili kuvalidate kama mimi nina ujuzi fulani.
Mpaka uwe na cheti fulani mkononi.
Bila yaani wewe Milambo una ujuzi fulani, lakini huo ujuzi bado huna imani mpaka taasisi fulani ikwambie bana, wewe Milambo sasa wewe tayari sasa ni daktari, unaweza kuanza kuwatibu watu. Lakini ukweli ni kwamba unaweza kuwatibu watu bila kuwa certified na hiyo taasisi.
Yeah.
Yeah.
Unachokieleza Amos kiko sahihi kabisa. Na mimi huwa nasema hivi, unaiona hii mtaalamu eh?
Yeah.
Mtandaoni watu wananifahamu kama mwalimu wa wataalamu.
Mwalimu wa wataalam.
Sasa mimi huwa naidefine mtaalamu kama ifuatavyo.
Yeah.
Mtaalamu ni mtu ambaye amepata formula fulani ya kutatua tatizo fulani kwa watu bila kujali amesomea kitu shuleni wala hajasomea.
Yes. Yeah.
Muhimu ni kwamba umekichukua hicho kitu ukakitumia kwenye maisha yako, ukapata majibu na ukaweza kukitumia kwenye maisha yako. Kwa hiyo you have a formula of solving people's problems.
Problems. Exactly.
Yeah.
Na hiyo ndio maana ya expert business, Milambo.
Sahihi.
Yeah, yani ukiwa expert maana unauza proven formula ambayo imeshatoa matokeo and then you say to others. Na ndio pesa. By the way, katika dunia sasa hivi, Milambo, kitu cha muhimu zaidi ambacho kitakupa pesa sio cheti.
Okay.
Ni portfolio.
Portfolio.
Yaani kuna tofauti kati ya cheti na portfolio.
Portfolio.
Kwa sasa hivi tupo kwenye skills economy, hatupo kwenye jobs economy.
Okay, okay.
Mimi Milambo, mimi ni mchumi, profession ni mchumi. Na nadhani nakwambia kama
Wewe unalipumba hapa na hapa.
naenda hivi. Mimi cheti changu sipo sasa hivi nikiweka wapi kwa kweli? Tu ni honest. Kwa sababu mpaka sasa hivi nilivyo hapa, kazi ambayo nafanya zote sijawahi kuulizwa. Sijawahi kuomba cheti. Kitu ambacho wananiombaga, umeshafanya kazi na watu wangapi? Kwa hiyo wananiomba zile referral au portfolio za kazi ambazo nimefanya.
Uzoefu wa kazi.
Kwa hiyo tupo kwenye soko ambalo watu hawajali kabisa kuhusu vyeti vyako. Wanajali kuhusu uwezo wako wa kuwasaidia kusolve nini?
Problems.
Changamoto yao. Kwa hiyo the only thing ambacho unahitaji sasa hivi ni shuhuda za watu uliowasaidia kupata matokeo. Mfano Milambo, wewe tuseme labda ulikuwa na vidonda vya tumbo, si ndio? Ulikuwa na ulcers. Ikafika muda bana, katika kutest test ukapata formula, yani ukachanganya baadhi ya matunda, vitu chakula nini, ukapata formula ambayo ikakufanya ukapona vidonda vya tumbo. Hiyo formula una uwezo wa kuiandika kwenye PDF ya page 2 na kuiuza 100,000 na watu wakanunua.
Okay.
Kwa sababu tayari una formula.
Na kweli hiyo formula kama kweli inatoa matokeo, mtu akitumia formula yako anapona.
Uko sahihi.
Wewe ni daktari Milambo.
Yeah.
Umeona eh?
Umeeleza vizuri kabisa, na labda tukuikazie ni kwamba kama ni kijana ambaye uko chuo sasa hivi ama umetoka chuo, hujui uanzie wapi, una vyeti vyako ulivyo navyo hapo.
Yeah.
Kama kuna sehemu kwenye ulivyo, kuna vitu ambavyo umesoma shuleni unaweza kuanzia kukitumia hicho, kwa sababu unapoenda kwenye soko la ajira, kwenye soko kama soko kutatua matatizo ya watu, hakuna mtu atakuuliza definition, hakuna mtu atakwambia define hiki kitu ama elezea hiki kitu. Mtu anataka suluhu. Kwa maana yake ni kwamba kama kwenye vile ulivyosoma shuleni kuna vitu ambavyo unaweza kuoffer, use that. Lakini kama kuna kitu, hakuna kitu kwenye vile ambavyo umesoma unaona kabisa hiki kinaweza kunisaidia kutatua matatizo, rudi, rudi, rudi kwenye mfumo wa elimu. Maana yake iko hivi. Sisi tumezoea shule zetu ni kwamba unaenda shuleni, unasoma, unachukua cheti, unaenda kutafuta kitu cha kutatua. Sasa tumia hii formula. Nenda katafuta tatizo, rudi shuleni, kajifunze namna ya kudeal na hilo tatizo, alafu uje.
Tatua. Kutafuta solution.
Maana yake itakuwa rahisi zaidi wewe kuweza kupambana.
Sahihi. Exactly.
Yeah.
Hiyo kuna mtu mmoja anaitwa Sam Ovens. Hiyo formula uliyosema hapo yeye anaita backward solution.
Okay.
Kwamba unaenda sokoni kwanza, unatafuta tatizo, alafu unarudi chimbo kutafuta solution, and then unarudi sokoni kwenda kutengeneza hela.
Sawa. Okay.
Sasa sisi huwa tunatafuta, yani shule inatufundisha ujuzi, alafu unaenda sokoni kutafuta. Kwa hiyo ni kama mnapishana.
Mnapishana.
Ndio maana
Unajikuta unajua vitu vingi, lakini ukifika sokoni unashangaa kuna mismatch kubwa.
soko halikutaki tena. Yeah, soko linakuwa hali, yani skill yako na soko unakuta vimesha tengana. Kwamba umesha, ndio maana kuna mtu nilikuwa naambia sasa hivi katika dunia sasa hivi unaweza kushangaa unasoma course huko mwaka wa pili, tayari course imeshapita na wakati sokoni.
Sawa.
Sio kama unielewa kwamba soko linaenda kasi mno. Ndio maana sasa hivi kuna ma AI. Yaani kuna baadhi ya professions sasa hivi zinaenda kupotea kabisa. Umeona? Kwa hiyo I think ni yani kiu yako ya maarifa ndio itakufanya, ndio itakupa value sokoni. Yaani kiu ya kutafuta maarifa itakupa value sokoni. Sio certificates niseme. Ni kiu yako ya consume new knowledge ambayo soko inalihitaji ndio itakao kupa pesa sokoni.
Sawa. By the way, hizi episode tutakuwa tunazifanya nyingi sana, na sasa hivi kwa sababu tunataka kuiweka hii iwe ni channel ambayo inafikia watu wengi, lakini pia ina cover vitu vingi.
Yes.
Ukitaka kusponsor moja ya video zetu, ukitaka kusponsor moja ya episode zetu, tuandikie kwenye hizo namba unazoziona hapo chini ili uweze kusponsor video zitakazokuwa zinaruka.
Yeah. Yes. Zinaruka. Yeah.
My brother, tumezungumza kwa muda mrefu sana.
Yes.
Kama kuna kitu cha mwisho ambacho unaweza kukizungumzia, kwa nini watu wanaogopa kuuza vitu vyao na the best way ya kwanza, ama tuangalie sasa ni kwa namna gani inaweza kuwa rahisi kwa mtu kwa vitu alivyokuwa navyo sasa hivi akaanza kuvitumia kuingiza kipato kidogo kidogo, aanzie wapi? Labda tumalize na hiyo eneo.
Okay. Okay, moja ya kitu ambacho unajua kwa mimi Lambo, mimi sisi of course, mimi na wewe of course tunakutana na vijana wengi. Sio vijana tu, mpaka watu wazima pia ambao wanataka kumove kutoka kwenye ajira kwenda kwenye kujiajiri kupitia ujuzi wao walionao. Kuna kitu ambacho watu wengi wanawaambia, baadhi yao wanawashauri watu wengi sana. Na hii mbinu ambayo tunaifanya, of course sisi tumeishi hichi kitu, you see? Cha kwanza, jenga ujuzi.
Sawa. High income, sio ujuzi tu, high income skills.
High income, yes, nasema high income skills inaitwa high income skill. Of course episode inayokuja tutakuja kuchambua hizi high income skills ni zipi.
Yeah.
Yes, kwa hiyo just usikose hii flow ya hizi episodes.
Muhimu, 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 umeeleza vizuri.
Kwa hiyo jenga ujuzi. Hiyo ni step ya kwanza kabisa.
Sawa.
Skill, be resourceful, jenga ujuzi. Step ya pili, toa ujuzi for free.
Good.
Yes, jenga skill, alafu toa hiyo skill for free kwa watu ambao wanahitaji huo ujuzi.
Test. Nenda kai test sokoni.
Yes. Hiyo tunasemaga unafanya market validation au una validate your idea kwamba je, inafanya kazi.
Sure. Sawa.
Na hii ina faida moja kubwa. Ya kwanza, unapata proof of concept tunasema.
Sawa.
Kwamba okay, kumbe skill yangu inafanya kazi. Lakini kitu cha pili pia, ukitoa hicho kitu for free, omba kitu hiki.
Moja.
Testimonial.
Testimonials vizuri kwa ajili ya kuuzia.
Yes, okay. Yes. Ukishatoa skill for free and then huyo ulimpa skill for free, omba shuhuda yake kwamba skill yako ilimsaidia vipi kusolve changamoto yake.
Point ya muhimu hapo, omba.
Yes.
Usiassume kama watakupa, hawatakupa.
Ah, no, no, omba.
Na usipowaambia hawatakupa, lakini ukiomba watakupa.
Hawakupi. Exactly. They willingly give it to you.
Omba.
Kwa hiyo omba shuhuda. Kwa nini shuhuda ni muhimu? Shuhuda ni muhimu kwa sababu shuhuda ni inakuback up. Kwa nini kuamini? Of course, pia walikuwa mawe, angalia sasa hivi wanavyosema. You see? Kwa ile inakupa credibility sokoni.
Sahihi.
Kwamba kweli kuna mtu, kuna huyu pia alikuwa na shida kama ya kwako, lakini angalia sasa hivi wanavyosema. Kwa hiyo shuhuda inakuback up, inakupa Credibility sokoni. Na hakuna mtu ambaye yuko tayari kutolewa chambo sokoni. Yaani assume unaingia kwa daktari ukafanya operation, anakwambia wewe ndio mgonjwa wangu wa kwanza, sijawahi kufanya chochote. How do you feel? So wateja hawataki hicho kitu, wanataka kufanya kazi na experienced expert, mtu ambaye tayari ana mamlaka na proof sokoni.
Sawa. Okay.
And then baada ya step ya pili sasa ndio step ya tatu ndio inafuata.
Okay.
And then now start charging it for money. Sasa anza sasa kuuza kwa pesa hiyo skill yako.
Charging for money.
Sasa watu wengi wanafanya mistake moja. Akijenga skill, step ya pili ataka anza kutengeneza pesa.
Nataka kutengeneza pesa.
Ndio shida inaanzia pale. Mbona watu hawanunui? Hawanunui kwa sababu bado huna proof.
Una proof.
Huna testimonial. Watu bado hawakuamini kama unaweza kusolve changamoto yao. Kwa hiyo anza kwanza kwa kutoa for free, wakupa shule, and then baada ya hapo then start selling it.
Sawa. Na the best way ya kutumia hivi vyote ambavyo tumejifunza kwa Amos ni kwamba wakati wote unajifunza, hakikisha uko available mtandaoni.
Yes.
Zungumzia unachojifunza, share na watu unachojifunza.
Yeah.
Usianze kuwafundisha watu how to, how to, how to. Zungumzia process unayopitia, step ambayo wewe uko.
Yeah.
Usianze kujifananisha na kina Hormozi, usianze kujifananisha na kina Janabi.
Ah, bado huko. Eh, huko bado.
Zungumzia process yako, kile unachojifunza na hatua yako.
Yeah.
With time unavyoendelea utakuwa una improve hivyo hivyo.
Exactly.
Watu wanapenda watu. Kwa hiyo hakikisha hauanzi kujichanganya, sijui kujifanya unajua, focus na kile unachojifunza. Lakini the best way, tengeneza content, nenda ingia YouTube, nenda Instagram, nenda X, nenda TikTok, tengeneza content, na with content unapata confidence, na wakati huo huo wale wanaokufuata ndio wanakuwa jamii yako, na hao ndio watakuja kuwa wateja wako wa mwanzo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hakikisha unatufuatilia zaidi, kwa sababu hizi episode tutakuwa tunazipiga sana na Amos, tutazipiga nyingi kadri tunavyoweza.
Zinaendelea sana hizi sana. No. Yeah.
Kama umejifunza kitu, hakikisha umelike, lakini pia hakikisha unatuachia comment hapo chini umejifunza nini.
Tuachie comment chini hapo. Tuongelee mada gani next episode, na pia next episode Milambo tutakuja kuongelea pia vitabu gani vya kusoma unapoanza kwenye hii expert business, usome vitabu gani, ufuate mentors gani, hivyo vitu uanze na skill gani ambayo soko sasa hivi inahitaji zaidi.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ziko nyingi ambazo tutakuja nazo, lakini kwa sasa hivi leo tuanze na hii hapa. Kwa hiyo tuandikie chini pale, unataka tuzungumzie kitu gani au una changamoto gani, then sisi tutatengeneza video, tutakutengeneza majibu ambayo unataka.
My brother, asante sana.
Yes, thank you very much my brother. I think ndio mwanzo.
Hii ni balaa, balaa zito sana.
Kwa hiyo wafuatilie. Thank you very much guys for watching.